Lakini mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba familia ya Garson Mutisya ambaye ni mmoja kati ya watu wawili waliopigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Juni 25 mjini Emali, kaunti ya Makueni. Hii leo jamaa na marafiki watawasha mshumaa katika eneo ambapo wawili hao waliweza kupigwa risasi kumkumbuka na pia kuendeleza juhudi za kutafuta haki kwa mwana wao huku wakijitayarisha kwa mazishi. Michael Mutinda amefika kwenye eneo hilo na anaungana nasi mubashara kwa maelezo zaidi. Kwako Michael.
Naam, shukran sana Lulu Hassan na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa mjini Emali, ambapo hapa niliposimama ni katikati ya mji huu wa Emali, ambapo ni kando ya barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi, ambapo ni eneo ambalo Garson Mutisya mwenye umri wa miaka 33 aliweza kupigwa risasi Juni 23 Jumatano, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanakumbuka wenzao waliouawa mwaka uliopita Juni 25, na Garson ni miongoni mwa vijana wawili ambao walipigwa risasi hapa na maafisa wa polisi, ambaye mwenzake ni Makau Mwaluko mwenye umri wa miaka 21 ambaye atazikwa hapo kesho. Lakini familia hii ya Garson hii leo wameweza kukusanyika katika eneo hili ambapo mwana huyu wao aliweza kupigwa risasi na maafisa hao wa polisi. Kumkumbuka tu, na hapo wameweza kuwasha mishumaa 33, ishara ya kwamba mwana wao alikuwa na umri wa miaka 33, na wanasema kwamba wanatumia hafla hii ya kumkumbuka hapa kama njia mojawapo ya kumkumbuka na vile vile kushinikiza maafisa ambao wanahusika kuhakikisha kwamba wanapata haki kwa ajili ya mwana huyu wao, kwani kufikia sasa bado hakuna ambaye ameweza kukamatwa kuhusiana na swala hili la vijana hawa wawili kupigwa risasi. Kwa hivyo wanataka tu kuhakikisha kwamba wanapata haki. Kwa hivyo tunataka tuzungumze na familia hapa tuweze kusikia. Karibia hapa, uanzie na jina na utuelezee nini haswa mnachokifanya hii leo hapa katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Robin Musyoki. Garson Mutisya Mwove aliyetuacha tarehe 25 katika maandamano ya Gen Z ni mtoto wetu. Tumekuja leo kwa sababu ya kumkumbuka mahali alipigiwa risasi. Alipigiwa hapo unapoona misumari imewakishwa, na afisa aliyempiga risasi alikuwa amejificha kwenye tangi lililo pale mbele. Tumekuja hapa kumkumbuka maana kama familia tunapitia wakati mgumu. Huyu ndiye alikuwa kijana wetu wa pekee. Ako na wadada wawili na ametuacha. Ni kilio, tumekuwa tulali usiku ni kulia. Na tunaomba Wakenya wenzetu ambao wana jambo kama hili, tukajitie nguvu, tukimwamini Mungu atatusaidia. Maana mbinguni kuna haki, hapa duniani inaweza kosekana. Kwa hivyo tuko katika mahali kijana wetu alipigiwa risasi. Mimi kama mwanafamilia ninaomba katika ile harakati ya uchunguzi unaoendelea wa kubaini ukweli ni nani aliyemuua kijana wetu. Ukiangalia hapa mbele yetu kuna hoteli zenye CCTV na kuna wawekezaji wenye wa biashara wana CCTV, wana picha za CCTV ambazo tunaamini ya kwamba zilinasa afisa aliyefanya unyama huu. Na tunaomba serikali na vitengo vya usalama vinavyofanya kazi ya uchunguzi likachukulia jambo hili na uzito mkubwa. Hawa wawekezaji wakalazimishwe kutoa picha za CCTV, maana wasipofanya hivyo ni kama kunyima haki. Kama familia tumekuwa tuking'ang'ana na wao na wamekuwa wakikataa kutupatia picha. Tunaomba mwenye hoteli ya Green Park, tunaomba kwa unyenyekevu, tunaomba wale wengine wako pale mbele kwa unyenyekevu wapeane picha za CCTV kwa vitengo vya usalama.
Labda sijui uchunguzi umefikia wapi kama familia, labda mliandikisha taarifa kwa IPOA, labda wanawaambia nini kufikia sasa, polisi wanawaambia nini kufikia sasa?
Tuliandikisha, tulileta IPOA hapa na tukafanya mpaka postmortem, na kila IPOA walituambia kwamba watapeleka file kwa ofisi ya ODPP ambaye atafanya recommendation, na ile recommendation atafanya watatujuza. Kwa hivyo bado tunasubiri, tunapoendelea pia na mipango ya mazishi tunasubiri, but tunaona vitu vinaenda polepole, maana tunataka kuna dots tunataka ziwe za evidence, ziwe ziko covered, na hizo dots zitawezekana tu CCTV cameras zile ziko hapa mahali kijana alipigwa risasi, wale ambao wako nazo hata kama wameshurutishwa wasipeane. Tunaomba vitengo vya usalama kupitia DCI, Kupitia IPOA wakafike hapa na kushurutisha watu hao wapeane hizo picha.
Naam, tusikie kutoka kwa mama. Mama, karibia hapa utuambie hisia zako, labda mnapanga mipango ya mazishi iko vipi, na kufikia sasa unaweza kusema nini kuhusiana na swala hili? Anzia na jina.
Mimi kwa majina ni Josephine Masai. Huyu kijana wangu Garson Mutisya ameuliwa tarehe 25 mwezi wa 6 na ameuliwa karibu na hoteli ya Green Park. Yule askari amemuua. Nimeng'ang'ana kuwaitisha hiyo kamera wakakataa. Ndio naomba serikali wanisaidie kwa hii shida, kwa maana huyu mtoto ndio alikuwa mtoto wangu pekee na niko na shida.
Labda Lulu, hayo ni baadhi ya wa familia hapa wakizungumzia kifo cha mwana huyu wao, ambapo nimeweza kuarifiwa na familia hii kwamba wataweza kumpumzisha tarehe 2 mwezi ujao wa 8, na wanaimani kwamba baada ya harakati ambazo zinaendelezwa na washikadau mbalimbali, mtoto huyu wao ataweza kupata haki. Na vile vile familia ya Makau Mwaluko ambaye si mbali sana kutoka mjini Emali, pia nimeweza kuarifiwa kwamba mipango yote ya mazishi wameweza kuipangisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata haki na mtoto huyu atapumzishwa hapo kesho. Kwa hivyo ni hisia tu za wakazi wa eneo hili kuhusiana na kifo hiki, na wanalia kwamba wanaimani kwamba siku moja hata atakapopumzishwa tarehe 2 basi Garson ataweza kupata haki yake. Kutoka eneo la Emali, kaunti ya Makueni, sina la ziada. Mimi ni Michael Mutinda.